Na michezoni, baada ya kupata kichapo cha mbwa nchini Kenya juma moja lililopita, bondia wa Tanzania Karim Mandonga maarufu kama Mandonga Mtu Kazi amepigwa tena na mwanandondi mkongwe wa Uganda Moses Golol katika pigano lililochezwa Jumamosi usiku jijini Mwanza, Tanzania. Mandonga ametolewa kwa technical knockout na kuacha na majonzi watazamaji wafuasi wake waliokuwa na imani kuwa angeshinda baada ya kurambishwa vumbi na Daniel Wanyonyi wa Kenya. Licha ya kupambana kweli kweli, Mandonga ambaye anatambulika sana kwa kujishaua alizidiwa nguvu na Golol ambaye hatimaye alimtoa katika raundi ya tatu na kupata ushindi mkubwa kupitia technical knockout. Hebu tazama.
Kuna kushinda, kuna kushindwa na kuna draw. Kwa hiyo tukio lolote linalokukuta inabidi ukubaliane nalo. Mimi Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Nimekutana na ngumi yake, nimeenda chini, nikahesabiwa, nikaambiwa raundi imekwisha. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi nimepigwa. Ndio maana nakwambia ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. From nowhere kwamba michezo ilivyo kawaida tunatabiri mchezo wa kumpiga bondia hata raundi ya kwanza, raundi ya pili. Ila mimi sijawahi kumwahidi bondia. Kwa hiyo kama nimeahidiwa mimi bondia na siku yangu imefika, naona wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga Mtu Kazi amekaa na burudani ya Tanzania wanazama wamepata ulimwengu wote. Na wanajua Mandonga kama amepigwa.